Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwezesha ufanyikaji mafunzo haya ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Serikali inaendelea kuboresha makambi ya JKT ili kujenga uwezo na kuwachukua wahitimu wote wanaomaliza kidato cha sita. Aidha, kipekee nipende kuishukuru Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, makao makuu pamoja na JKT, watendaji wote, viongozi wote, JKT wakiongozwa na Meja Jenerali Rajab Mabele kwa kusimamia kwa weledi mkubwa malezi ya vijana wetu na hatimaye kufikia viwango bora tulivyoshuhudia siku ya leo. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation Nishati Safi hapa 841 kikosi cha jeshi yamefungwa rasmi leo tarehe 15 Septemba 2025.
Vijana hawa wamefundishwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa nadharia na vitendo, ikiwemo kota mbalimbali, uraia, mbinu za kivita, ujanja wa porini, silaha ndogondogo, ulengaji wa shabaha, usalama wa ndani na huduma ya kwanza. Walishiriki pia kikamilifu katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo na ufugaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo hayo yalilenga kuwajenga na kuwafundisha vijana mambo yafuatayo. Kwanza, uzalendo kwa nchi yetu, upendo, umoja na ushirikiano miongoni mwao, uvumilivu, ushupavu na nidhamu. Mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria yamechukua jumla ya majuma 12 ikiwa ni miezi mitatu.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Aidha, ameona leo ni vyema mimi nimwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji wa mafunzo haya. Lengo ni kuona jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo haya ya awali ya kijeshi. Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, utakuwa na ukakamavu, utakuwa na uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kazi.
Kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote kwa kuwa lina vijana waaminifu wenye uzalendo walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa lao la Tanzania wakati wowote na mahali popote mtakapohitajika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee shukrani nyingi ziwaendee wazazi na walezi wa vijana wanaohitimu hivi leo kwa utayari wao wa kuwaruhusu vijana kuja kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, na niwaombe wakawaelimishe wazazi wengine kuhusu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa wazazi na walezi ambao bado wana mtazamo hasi kuhusu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.